Na mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba polisi kutoka kaunti ya Bungoma wanamtafuta yaya mmoja anayeshukiwa kumuua mtoto mwenye umri wa miezi 8 baada ya mamake mtoto kumwacha akiwa ameelekea kazini.
Cha kushangaza ni kuwa mtoto huyo alipatikana amefariki na yaya huyo kutojulikana aliko.
Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Ni uchungu alioachwa nao Cynthia Kasivo, mamake Gabriel aliyepatikana amefariki ndani ya nyumba hii. Siku ya Ijumaa ilikuwa siku ya kawaida kwa Faith akielekea kutekeleza majukumu yake, akijua fika kuwa amemwacha mwanawe Gabriel kwenye mikono ya yaya wake kwa jina Bilha Adega, akiwa ndio mwanawe wa pekee.
In the evening, when I came back to the house, the house was silent, there was no lights, and I tried calling the house help. Her name was Bilha. So I said, go look for my baby. And I found her. I found her on her bedroom. It was no more.
Yaya anayeshukiwa kumtoa uhai Gabriel aliwacha shauku kubwa nyuma akiwa ametoweka bila ujumbe wowote wa kumweleza mzazi yaliyojiri.
The lady was good. She really took good care of my baby. We were in good terms. She did her work well.
They had stayed together for 3 months. And I remember Cynthia telling us she was the best house help they've ever had before.
Gabriel mwenye umri wa miezi 8 alipatikana akiwa na alama za zambarau shingoni, yaya akiwa amefunganya virago vyake vyote asijulikane aliko, huku mwili wa Gabriel ukiwa umehifadhiwa katika hospitali ya Bungoma, huku upasuaji wa kutathmini haswa kilichomuua ukiwa umefanywa siku ya Jumamosi na majibu kusubiriwa siku ya Jumatatu. Polisi kutoka kaunti ya Bungoma wamelivalia njuga swala hilo,
They are very, very supportive. They are trying to trace the house girl because she's still missing. They have very good lead.
Cynthia akiwachwa na upweke na maswali mengi ambayo huenda yasipate majibu.
I can't believe it. I really don't know why she did. I don't know what happened. I'm just confused. I don't know what happened.
Saida Swaleh, NipasheWikendi.